Beetle ikiwa raundi mwenda, spaceship ilianguka, iliishiwa na mafuta ikiwa kwa hewa. Elewa kuna shida ya mafuta, na sio sisi pekee tuko affected. Beetle inagojea ione dereva. Nani huyo? Lentiles. Kamande the alien. Sisi kuisha. Beetle kwanza kuangalia sura wewe ikahepa. So Kamande aliangalia mbele kona scarecrow, akajua bas. US ma scarecrow ziudunga luku mbaya. Cheki venye Kamande ana smile. So Kamande alienda akachukua hizo nguo za scarecrow, akapiga luku yake safi, akavaa viatu na akatokea sasa kwa kijiji. Akaacha scarecrow ikiwa uchi. Hiyo scarecrow haijawahi sikia aibu kama venye inasikia sahi. So Kamande angetokea tu once kwa watu juu ya macho zake. So alitafuta madigaga kwanza na akadunga sasa, akasikia sasa niko complete. Na mchunge, unaweza kuwa umekaa na Kamande hapo na hujui wewe ni Kamande. Chana mimi. Kamande akienjoy Earth alipatana na Moji. Moji anakuanga rapa. Moji akamwambia nauza CD hapa so tatu. Mimi ni rapa mwingine mdeadly sana. Ukanisikiza utawahi sikia njaa. Ni so tatu peke yake. Aya basi so mbili. Ni so basi. Ashika bure. Kamande spaceship yake inahitaji mafuta CCD. So hana story yake. Moji akamwambia
Why you do me like that, bro?
Kwa hiyo conversation yote wamekuwa nayo, Kamande alirada tu bro. So akaenda tu akisema bro bro. Kamande akadhani huku kila mtu auita na bro. Kidogo kidogo dem mwingine mrembo akapita, akamuita
Hey, handsome.
Kamande akajua bas huku mimi sitoki. Na ni luku kali, ukipiga luku safi mademu udhani wewe ni handsome hata huko unakaaje. Kidogo tena mbele ya Kamande, Kevo na Maras walaguzi wa madawa za kulevya wakamuuliza unataka nyongi? Kamande ndio ablendin, akachukua nyongi kapiga puff. Kumbe Pluto hakunanga bangi, so kilinyongwa. Kevo na Mras wakaisha. Hii sitaki. Ah, hii sitaki. Akasonga songa tu raundi zake akitafuta mafuta, akaona denge. Yeye anafikiria kila kitu mzuri inaitwa Jamaa akaamua kujaribu bahati yake kwenda kushika denge, kumbe akona umbwa kwa bag.
bro.
Lakini dogino na vizuri usi binadamu. Kamande kwa anatajulikana akahepa. Mali alihepea, kuna msi alikuwa anafanya tricks na skateboard na kuna skateboard ingine ilikuwa kando yake. Kamande akaamua kujibamba. Jango isha sao yeye ni alien na imekuja kutafuta mafuta. Imeanza kujinice. So alikanyaga ile skateboard, kushuka tu nayo hivi akadunda, kofia ikaanguka, miwani zikadunda. Hapo ndio watu wakaona we, usi binadamu yo. Ma content creators wakaanza kurekod za TikTok badala wa hepe, lakini juu kako peke yake ako watu ndio kalitens na kakaanza kukimbia. Akajui kahepe wapi juu ni kageni huku, kako kwa planet ingine different. Kakiwa tu kana hepa tena karao akamuona kuisha. Over, over, Kamande ni alien requesting backup. Kamande ni alien, over. Kamande akoza gefene gefene. Mahali alichokea mbele yake CID, FBI, Kenya Police, Watchman, Scouts na mabodyguards. Hapa angejitoa. Na hivyo ndio Kamande alibambwa. Idea ilikuwa kufanyia Kamande experiment ama wampeleke vionja mahakamani. Kamande tu akiwa kwa backseat ya gari ya makarao, kichwa yake tu inapiga ile jina fulani alisikia.
Bro.
Hii side ingine nayo Beetle iliingia kwa spaceship ikiwa tu raundi zake tena ikakanyaga GPS, so iliwasha GPS, ma alien zikiwa huko Pluto ziko na mali Kamande yako, so zikasense kuna danger. Kama hujakaa fiti nani, simama juu familia yote ya Kamande inakam.